Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Al Munafiqun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin 'alayhim humul aduw fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Aya 4, Surat Al Munafiqun. Wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, na unapoona miili yao inakupendeza, unastaajabu na uzuri wa miili yao na vivazi vyao na appearance zao, mandhari zao zinakuvutia sana. Na hizi ni katika jumla ya sifa za wanafiki. Wanaficha unafiki wao hata kwa mandhari yao, waonekane wazuri, wamevalia vizuri, wanasema vizuri. Wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, na unapoona miili yao inakupendeza. Wa in yaqulu tasma' liqawlihim, na wakisema unasikiliza usemi wao. Wa idha raaitahum ya Muhammad, unapoona ya Muhammad, na yoyote yule arrai, mtazamaji yoyote anayetazama akawaona, basi huona miili yao namna gani wanavyong'ara, wanavyopendeza, mandhari nzuri inamfanya mtu avutiwe. Tujibuka ajsamuhum, naam, miili yao inakuvutieni. Na hapa akatumia kama tulivyosema idha, kila unapoona, kwa sababu kuona ni daiman, mko pamoja nao, mkiwaona tu basi kwanza appearance yao ndio inakuvutia kwanza katika akili yako na katika macho yako, ukawa unaanza kuwasifu. Lakini sasa basi pale wanaposema, si maana kwamba kila mara wanaposema, pindipo wakisema idha, unaona lazima wanaishi pamoja na nyinyi, lakini kusema si kila mara. Ndio kwa maana akatumia in, shartia ya in, kwamba si lazima kila mara itokezee, pindipo ikitokezea. Wa in yaqulu, na pale wanaposema, tasma liqaulihim, nyinyi huwa mnasikia, mnachukua maana kwamba kama ni kweli na kumbe ni waongo, mnasikiliza wanaoyasema mkayatia maanani, mkayatia akilini. La, hawa waongo bwana, wajanja, wanaficha yale ya ukweli, wanadhihirisha ya uongo, kedi zao, mbinu zao. Wayaqulu tasma liqaulihim, lakini hasa hao kaannahum khushubun musannada, mfano wao kama magogo yaliyoegemezwa tu, yaliyotupwa pembeni, ndani yake matupu, hayana chochote, hollow inside, yani patupu, vigogo visiokuwa na maana. Kwa sababu ingesema khushubun peke yake, la, khushub ni mbao, zina faida kubwa, kutengeneza madirisha, kutengeneza maguzo, kutengeneza vyombo vya baharini, kutengeneza mambo mengi. Lakini khushubun ambayo iliyokuwa musannada, viliyokuwa pembeni, yani vitupu, havina chochote ndani, vigogo vitupu, havina maana, vimewekwa pembeni kwa sababu havitumiki. Kaannahum khushubu musannada. Kwa hivyo hii tashbihi Mwenyezi Mungu anatupa mfano wa wanafiki, unaona anapendeza, lakini ndani patupu, nyoyo zao tupu, qulubuhum farigha, vifua vyao, nyoyo zao hazina chochote ndani, hamna imani, la imani wala idrak, wala hadiriki jambo lote, hata wakifahamishwa vipi, wala khaufu min Allah, hamna, tupu kabisa, hata khashya taqwa hazina. Kwa hivyo unaona kama khushubu zilizokuwa musannada, zilizokuwa tupu, hazina maana, zimeegemezwa au zimetupwa pembeni tu. Naam, kwa hivyo hawa ndio mfano wake ulivyopigiwa paka annahum khushubu musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Tumesema kwamba wao wanaona kwamba Kila ukelele ukipigwa wao hudhania ni kwamba unapigwa kwa ajili yao, isije kwa aya imeshuka, isije kwa tunakashifiwa, isije kwa hivi, wanaogopa kama nini. Ukelele wowote, sio maana amri au nidaa, wito au ukelele wote tu. Hata akiona farasi anakwenda mbio, punda anakwenda mbio, wanatufuata sisi nini? Wametugundua jambo letu nini? Haya, wamo katika hofu. Kila saiha, tena kila ukelele, chochote kile, wanaishi katika uoga daima. Huyo ndio nifaq, natija yake ni kwamba wanaishi katika uoga, waoga kusema uongo, wanapo uongo, kauli za uongo, udanganyifu mtupu, ili nini? Kuficha unafiki wao. Yahsabuna kulla sayhin alaihim. Naam. Na wanisikia wenyewe tunasema kwa isije kwa Qur'ani imeshuka kutukashifu sisi, isije kwa hivi. Naam, hivi ndivyo, isije kwa Qur'ani imeshuka kutufedhehi. Naam, yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Lakini Mwenyezi Mungu anasema humul adu, na kaanahum khushubun musannada, kama kwamba vigogo vilivyoegemezwa, vigogo kama walivyosema wengine, hum khushubu musadda hum ashbah duna arwah, kama ghosts, kama mizimu isiyokuwa na roho. Naam, duna qulubun tafqah, hazina nyoyo zenye kufaqi na kufahamu. Wa duna uqulun tudrik, bila akili isiyodiriki mambo. Wa nufusun tu'min, wala wana nafsi zenye kuamini. Hawa ndio walivyo, kama khushubu musannada, kama ashbahun, naam, kama ghosts, mizimu. Naam, ikiwa ni hivyo basi Mwenyezi Mungu anasema humul adu, ni wao wala si wengine. Hum ni wao tu, humul adu, wao ndio maadui hawa. Na ikiwa anasema humul adu, bimaana kun ala hadhar, ukae katika hadhari. Limadha alhadhar, kwa nini? Liannahum yaamaluna fi lkhafa, amali zao zote wanafanya kwa kificho, kwa siri, wasijulikane. Nyie mtaona kama kwamba mnasifika, mnasifu na wanavyopendeza mbele yenu, lakini mjue ndani yake wameficha adui. Humul adu. Na Mwenyezi Mungu akatuambia fahdharhum, basi chukua hadhari kali na wao, tahadharini nao. Humul adu fahdharhum, mchukue hadhari kubwa. Na Mwenyezi Mungu anaposema maneno haya, ina maana kwamba ni maadui kweli. Hata kauli ilivyosema humul a'da, ni wao wengi, bila shaka maadui watakuwa wengi, lakini hao wote hum kwa pamoja kama kwamba ni adui mmoja, sio al-a'da, maadui wengi. Hum wao al-adu kaannahum rajulun wahid, kama kwamba ni mtu mmoja, kwa sababu al-kufr millatun wahida, kufr na unafik ni mila moja. Ala qalbi wahidin fi adawati al-islam, wao kama kwamba katika moyo mmoja katika uadui dhidi ya Uislamu. Kwa hivyo wao wote ni adui wa aina moja katika Uislamu, wote dhidi ya Uislamu. Al-a'da wote millatun wahida, ni pamoja unapokuwa ni Uislamu ndio chenye kufanyiwa uadui. Humul adu qatalahum Allah. Naam, humul adu qatalahum Allah, humul adu fahdharhum qatalahum Allah. Humul adu, wao ni maadui, fahdharhum, tahadhari nao. Qatalahum Allah, Mwenyezi Mungu awaangamizie mbali. Qatalahum Allah, la'anahum Allah, ab'adahum min rahmatihi, taradahum min rahmatihi, amewabaidisha na rehma zake, amewafukuza katika rehma zake. Qatalahum Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala, na waangamizi mbali. Anna yufakun, anna yufakun, vipi wanapotoka na haki. Anna kaifa, min aina, vipi yufakun, wanapotoshwa, wanapotoka na haki. Walifk, anna yufakun yusrafuna anil haqi alwadih, ilikuwa kabisa wadhih kabisa. Kaifa yusrafu, tusrafu qulubuhum, nyoyo zao vipi zinakuwa mbali na ukweli wa mambo. Yufakuna, huwa maana ifk yani nini? Maana alifk wa yufak yuqlabuna anil haqi, wanageuzwa haki wasioni, sijui vipi kwa unafiki wao. Na maana ifki maana qalbi alhaq bilbatil au qalbi albatil bilhaq, kugeuza haki kuwa batil au kugeuza batil kuwa haki. Na kama tunavyojua katika Qur'an imeandikwa kisa almutafikat. Almutafikat ni qaum ambayo Jibril ameinua mji wao, kaumu nzima ule mji wao wote wakageuzwa juu chini katika adhabu. Hayo maana mutafikat. Wa hadithi al-ifk maarufu katika surati Nur, aliposingiziwa na huyu Ubay ibn Salul, Abdullah ibn Ubay ibn Salul ras almunafiqina, alipomsingizia Bibi Aisha machafu haya, Mwenyezi Mungu akamtakasa katika aya za surati Nur. Kwa hivyo hadithi al-ifk, hadithi ya uzushi, kubadilisha haki wakaifanya ndio batil. Hivi ndivyo kusudio neno tufakun au yufakun wal ifk, bimaana kuondoa haki au kubadilisha haki kwa batil. Aya inafuatia aya 5, wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Wa idha qila lahum, wa idha qila lahum, wanapoambiwa, qila lahum man alqa'il, msemaji ni nani? Wanapoambiwa na yeyote, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa masahaba akiongea nao yeyote, hata ikiwa mtu mkewe anamwambia mwogope Mwenyezi Mungu, rudi kwa Mola wako, mwabudu Mungu. Wa idha qila lahum, wanapoambiwa alqail ayi wahid, yeyote yule akisema, wa idha qila lahum ta'alu, ta'alu maana yake nini? Wanapoambiwa njoni, ta'alu, alulu bi maana juu. Subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka yuko juu kabisa. Alulu bi maana pandeni juu, wacheni unafiki uko chini, njoni katika imani na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo kitu kilichokuwa juu kabisa. Taalau, njoni, njoni mfanye nini? Taalau yastaghfir lakum rasulullah, njoni ili Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili Mtume wa Allah akuombeni maghfira. Wakiambiwa hivyo, wanaambiwa kwa maslaha yao, njoni, lakini no way, hakuna njia, hawataki kabisa. Taalau, aqbilu, halumu, tarafau an nifaq ila aliman, wacheni unafiki na mngie katika imani. Mkipata istighfari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akusameheni, akutieni imani katika nyoyo zenu. Taalau yastaghfir lakum rasulullah, haya kwa maslaha yao. Lakini sasa je, wanafanya nini? Wa idha qila lahum, wakinapoambiwa hivi, nini natija yake? Lawau ruusahum, lawau ruusahum, yani wanafanya nini? Wanageuza vichwa vyao, vichwa vyao. Wa idha qila lahum taalau yastaghfir lakum rasulullahi lawau ruusahum, huvigeuza vichwa vyao. Haraka fiha istikbar, kuna kibri ndani yake, kuna maringo. Na Qur'ani imetaja sifa za mbalimbali za haraka za mwili, macho, kichwa. Lawau ruusahum, huvigeuza vichwa vyao. Kama kuna aya nyingine katika surati Isra, wasayunghidhuna ilaika ruusahum, hutikisa vichwa kwa istihza, yuharikunaha istihzaan wa kibriyaan, istikbaran yani kwa kibr, Na kwa maskhara na istihzai wanafanya. Fasayunghidhuna ilaika ruusahum, hutikisa vichwa vyao hivi, mtikiso wa kuonesha kama ni kejeli. Wala wakati mwingine vichwa hivi vinaeleza maana kubwa sana katika surati Sajda, walau tara idh almujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, lau ungeliona wale waovu wakosefu namna gani wameshusha vichwa vyao chini, nakisu ruusahum inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Kwa nini? Kwa udhalilifu mkubwa na hofu kubwa ya kuwa adhabu inawasubiri. Nakisu ruusihim. Utaona wakati mwingine imekuja muhtiina katika surati Ibrahim, muhtiina muqni ruusihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Muhtiina, wako mbioni, muqnii ruusihim, vichwa juu, la yartaddu ilayhim tarfuhum, hata macho hayapepesi. Harakati nyingi sana ziko katika Qurani maneno kama haya. Kwa hivyo hawa utaona katika hali hii, lawa ruusahum, vigeuza vichwa vyao, ndio kupinga, hawataki kusikia, sio? Nendeni mkapate istighfar kwa Mtume, hawataki, wanageuza vichwa kwa maringo. Waraaitahum yasudduna, na ilhali mnaona hawa yasudduna, wanapinga, unaona wanageuka. Wahum mustakbirun, na wao wamejaa kibri. Wahum mustakbiruna, wanageuka na hawataki kufata, na kibri imewashika. Hata katika hapa imetumika yasuduna jumla fi'liya, bimaana harakatun qaima, ni haraka yao ya kunini, kugeuka na kuwazuia watu katika dini kwa kuendelea, kwa fi'l mudhari, kwa verb imetumika yasuduna. Raaitahum wa raaitahum, na utaona yasuduna. Na hapa inakuonyesha picha namna gani wako katika kazi yao tu ya kupinga Uislamu na kuwazuia watu na uadui wa kuendelea. Wahum mustakbirun, lakini mustakbirun imekuja kwa jumla ismia, ni noun sentence hii, na hii kuonesha tuthbitu, inathibitisha istikbar daim, kibri yao ya milele ya mfululizo haibadiliki kabisa. Hajasema hum yastakbiruna kama wayasuduna hum yastakbiruna. Yastakbiruna itakuwa kwa wakati ule wa kitendo, lakini hii ni daima, ni hali zao, tabia zao zishakuwa hivi. Yasuduna hum mustakbirun, na wao wakionyesha kibri yao. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdi.